اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake na mapenzi yake na huruma yake, Rabbu Jalla Jalalu, kama upo katika maradhi mtazamaji wangu, aidha ndugu yako wewe unayetazama, ndugu yako wenda yupo kitandani, yupo katika mtihani mbalimbali, au wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa maradhi na mtihani wowote, twamwomba Allah kwa kikao chetu kitukufu hiki akuafu huo mtihani. Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, Rabbu Jalla Jalalu akupe riziki yenye wasaa. Wale ambao wanaohangaika mpaka leo hawajapata watoto, naam, twamwomba Mwenyezi Mungu awatilie nuru katika ndoa zao waweze kupata watoto. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawapa neema ya kupata wake, Allah Rabbu Jalla Jalalu twamuomba kwa baraka ya kikao hiki awape wake waliokuwa wema. Na twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasiopata waume, Mwenyezi Mungu awape waume waliokuwa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahama na mapenzi yake na utukufu wake, twamuomba Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja aliyotia nia ya kheri katika jambo lake, basi asimtoe patupo katika jambo hilo, Mwenyezi Mungu alitimize. Na wale mahasidi na wanga wanayekukuhusudia ubaya tu kila kukicha ushuke, basi Mwenyezi Mungu awashushe wao. Ndugu yangu mtazamaji, kuombeana dua tukiwa tuko hai ndio jambo la kweli. Ukweli wa mambo, kupendana tukiwa hai ndio mapenzi ya kweli. Yale mapenzi mtu kafa ndio unajifanya unampenda sana, wa uchungu sana, kumbe wewe ndio ulikuwa ndio adui yake mkubwa. Inawezekana unasema unapenda, unafurahi yeye kuondoka kwake. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, twakumbushana kwenye vikao vyetu hivi kwamba tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili katika majambo ambayo tutakayokumbushana siku ya leo, tuache athari iliyokuwa nzuri tutakapoondoka sisi. Yaani mtu utakapoondoka duniani uache athari iliyokuwa nzuri. Hili ni jambo zuri sana. Lakini jambo zuri, athari hii si katika majambo yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo imekuwepo ni kitu cha kawaida, aidha kwa Waislamu au wasiokuwa Waislamu, utakuta mtu maskini ya Mungu bapa lake la uso halijawahi kumsujudia Mola wake maishani mwake. Maishani mwake hajawahi kuvaa stara hata siku moja. Maishani mwake hajawahi kumtamka Allah Subhanahu hata siku moja. Mara nyingine yeye ni katika masala ya Mwenyezi Mungu, labda akiishia kusema tu, lakini ukweli wa mambo mtu huyu sangine alikuwa baa ndo maishani kwake. Pombe sangine ndio ilikuwa ndo wanasema ndo starehe yake kubwa. Naam, Yaani kiufupi ni mtu wa mashakili mashakili, lakini siku ya kufa kila mmoja utasikia rest in peace, sijui yani kwamba Mungu amweke mema mahali pema peponi. Fulani alikuwa mwema sana, fulani alikuwa mcheshi, fulani alikuwa mzuri. Jamani, uzuri huu alikuwa anafanya ibada. Mbona tunaonesha huruma ambayo haimsaidii yule marehemu kule alipo? Huruma nzuri kipindi uhai, bwana wewe uvai stara, vaa nguo nzuri. We bwana, mbona ujitandi? Unywele wako mmoja ukionekana basi unalaaniwa na malaika wewe. Naam, tuwakumbushe ndugu zetu wakiwa hai, tuwaambie wasiyafanye majambo. Leo unakuta mfano mfupi, labda amekufa mwanamuziki. Mimi natolea mfano kwenye muziki. Naam, alikopo akikatika viuno, mara nyingine na wanawake wakiwa aura, wakiwa uchi. Siku anaondoka duniani zitapigwa sana zile nyimbo zake kumkumbuka. Hawajui kana kwamba hiyo wanapopiga inamwendea kule ile amali yake mbovu, inazidi kumwongezekea mzigo. Sasa watukufu wa Islamu, wasia wangu, tuacheni athari nzuri katika mambo ya kheri. Fundisha watoto Qur'an, wasaidie walimu wa madarisi, toa sadaka, chimba kisima, watoto mayatima wasaidie, wasaidie wajane wasiojiweza. Naam, weka sadaka jaria yako kwamba mwalimu huyu wa madrasa, mimi kama ni nyumba ya kupanga nitampangia au nitamtengezea nyumba ya chumba kimoja na mkewe, ili waendelee kufundisha madrasa. Ni akina nani katika watu 100? Ni watu watatu tu, wawili utapata. Nani anayejitolea anasema mwalimu wa madrasa atafute kiwanja hata cha milioni, nimtengezee hata chumba kimoja, nitoe, hii itakuwa ni wakfu kwangu kwake, sadakatu yangu njalia kwake. Lengo asishughulike na nyumba za kupanga zisimshughulishe, ili asimamie kitabu cha Allah, kwani watu uwezo huo hawana. Hizi ndio athari nzuri za kuziacha ndugu zanguni. Alafu jambo lingine, wapenzi watukufu, kupendana sisi kwa kweli, tukiwa hai tukumbushane kunako amali zilizo njema, hasan hasan, chonde chonde, as-sala khamsu salawat. Jambo nalizungumzia sana hili. Kima cha chini mtu isimpite swala tano, isikupite swala hiyo hiyo, swala hiyo itakwenda mwisho wa siku itakukataza na mambo machafu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Naam. Siku moja mmoja katika zama za masahaba, bwana mmoja alikuwa yuwasali huko anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa anasali alafu alikuwa anaiba. Watu wakaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwacheni, sala yake itakuja siku moja imkataze na huo wizi anaofanya. Allahu akbar. Ndio inathibiti ile aya, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Naam. Na ndio maana hata ukimkuta mtu anafanya uovu fulani, muombe dua, iko siku Allah atambadilisha. Tumewaona wahuni wangapi, wakorofi wangapi leo wamekuwa maabidi wakubwa, wamekuwa wachamungu wakubwa, wamekuwa watu wema wakubwa. Naam. Kwa ajili hiyo tuache athari zilizokuwa njema hapa duniani, zile zenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na zile ambazo unajua ukiondoka utaletewa mzigo wako wa madhambi huko ulipo, achana nazo. Achana nazo zile ambazo unajua kwamba hizi watu wakiendelea kuzitazama, watu wakiendelea kuziangalia hizi, especially mfano labda mwanamke ukajiachia magoti wazi, mapaja wazi, kichwa wazi, ukatupia picha zako kwenye Facebook, kwenye nini, kwenye WhatsApp, huko kwenye YouTube kadha kadha, siku ya kuondoka duniani watu watazitazama zile. Naam, watu watazitazama zile picha, itakufikia sadaka yako ya uovu. Kwa ajili hiyo na wahusia ndugu zangu, tuache athari zilizokuwa njema. Tuache athari zilizokuwa njema. Naam. Na la mwisho, wapenzi watukufu, katika vipindi vilivyopita tulizungumzia masala ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu waliniuliza masala mbalimbali. Je, Maalim Shabani, kuhusiana na hao wazazi wawili, unakuta labda mzazi mwingine labda kuna muda alikutelekeza, kuna muda kadha kadha kadha. Mandhari yeye ndio sababu ya wewe kuja duniani. Mzazi alimuoa mama yako kwa ndoa, ukapatikana wewe, ukakua, ukawa mkubwa. Wafanyie wema wazazi wako. Hii inaisisitiza sana. Pointi yangu ilikuwa ni kuacha athari iliyokuwa njema, lakini hii ya mwisho kwa sababu kuna mtu kauliza suala. Naam, mmoja katika watu walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana alikuwa ni mfanyabiashara. Alipokuwa mfanyabiashara akaenda kushtaki kwa Mtume baba yake yuwamuibia, anamuibia zile pesa, alimuibia, alichukua pesa pasina idhini yake. Sasa yule bwana akawa ameghadhibika sana mpaka akaenda kumshtaki babake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, yule bwana alipoitwa mbele ya Mtume, kisa ni kirefu lakini nitakitoa shortcut. Alipoulizwa, kweli we bwana umeiba? Naam, umechukua pesa za mwanao pasina idhini yako, kaja kukushtakia, ina maana utakuwa umeiba. Je, suala hili umelifanya kweli? Naam ya Rasulullah, nimefanya. Naam, na nilichukua kwa ajili ya haja tu, kiasi kidogo tu nilichukua kwa ajili ya haja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimgeukia yule kijana akamwambia, anta wa maluka li abika, yani wewe na mali zako zote za babako. Ina maana mzazi wako akuja kuchukua kitu kwako pasina ruksa yako, hakuiba, kachukua kitu chake. Sasa jiulize, mimi na wewe tuko wapi? Watukufu wa Islam, tuache athari zilizokuwa njema. Hii ndio ilikuwa mada yangu na pointi yangu, hasa hasa ni sala tano. Naam, acha madarisi, fungua madrasa, watoto wasome Qur'ani. Kama binti yule binti Senura, Mwenyezi Mungu amjalie kheri na ampe mwisho mwema na asimrudishe tena kwenye mambo yale. Kaamua mzima mzima, naam, kuingia katika Uislamu na kusimamia masala ya madaris ambazo zilizowachwa na wazee wake. Ndio kitu ambacho kilikopo katika historia yake, anahadithia kwamba kuna madrasa alikopo akisimamia kipindi hicho, na mpaka akaamua kuingia mzima mzima. Twamwombea dua mumewe kwa kumshawishi mkewe kuachana na majambo yale na yeye mwenyewe kurudi kwa Allah, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishie asirudi tena, isiwe kama wengine wanaacha mziki wanarudi baadaye tena wanarudi tena mjini. Naam, sijui kikija kikuwachukua kifo huko itakuwa ni hatari, hatari kubwa. Wengine wamekwenda mpaka hija, hatuna haja kuwataja majina, wamekwenda mpaka hija, wamehija, wamekwenda umra, wamekwenda mpaka kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wakarudi tena kwenye miziki. Tumwombea dua sana dada yetu huyu aondoke msimamo wake huu na yale ya nyuma yote, kama atakuwa amerudi mzima mzima, Allah atakuwa amemsamehe kana kwamba vile ametoka tumboni kwa mama yake. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata hawa wanaofanya majambo mbalimbali tuombee dua warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mungu kwa wingi wa madhambi yako uliyoyafanya, kwa makosa makubwa uliyoyafanya kwa Allah. Rudi kwa Allah, tubia kisawasawa, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali toba yako. Mwenyezi Mungu hukubali toba ya waja wake iwapo watatubia kisawasawa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Hii ilikopo tu ni nasaha yangu fupi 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 sana, na nimekusudia kuitoa hii kwa sababu watu unakuta mtu anakufa mpiga mziki, anakufa kwenye mziki, na mwisho wa siku unamsema yule bana alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mtu mzuri sana, Mwenyezi Mungu atamtia peponi, na anabashiriwa kuingia peponi. Subhanallah, kuingia peponi kwa hali hii, ndugu zanguni. Kwa ajili hiyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuachane na mambo haya ya muziki, tuachane na mambo haya ya ajabu ajabu, turudini kwa Allah, tufanyeni sala tano. Wanapoondoka wenzetu, sisi tunatakiwa tupate ibra na mazingatio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.